Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tukatamani kumuona mtoto huyu akituanzishia wimbo mzuri wa kusherekea birthday hii ya baba yake mzazi, alafu na sisi wote tutauitikia wimbo na tutaimba na kisha keki itakatwa. Makofi tafadhali, niwasikie basi jamani, makofi mengi tafadhali. Unajionaje unasherekea birthday hii ukiwa kwenye kasri la bilioni 1.5? Wewe uogopi? Sasa Marichui niko naye hapa, nampa mic hapa, atatuanzishia wimbo vizuri na sisi tutaenda naye, na kisha mke wa Mwijaku na Mwijaku watachukua kisu, watakuja kukata keki kwa pamoja, wakati tukiimba wimbo ambao unaimbwa na mtoto wao kipenzi anaitwa Marichui. Aya, simama. Ama watu wamuone, watu wamuone, apande juu ya kiti au hapo mnamtoa hapa hapa, si ndio? Aya, 1, 2, 3.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Tunaimba wote, tunamsindikiza. Ehe.
Happy birthday, dear Daddy. Happy birthday
How old are you now? How old are you now?
40. Happy birthday, dear Daddy.
Happy birthday, dear daddy.
Happy birthday to you.
One more time, one more time, tuimbe.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Daddy. Happy birthday to you.
Tumwambie tena.
How old are you now?
How old are you?
40. How old are you now?
Moyo Mwijaku naambiwa.
40. Happy birthday, dear Daddy. Happy birthday to you.
Makofi mengi sana tafadhali. Makofi mengi sana tafadhali, tafadhali. Anaitwa Marichui, ni mtoto wa kwanza wa Mwijaku na mke wake. Tafadhali tungeomba mkate keki sasa. Tumeifungua sherehe hii rasmi kabisa. Baada ya kukata keki sasa, basi kila mtu tule keki. Wakati wa DJ unawaleta wakati unakata keki chiki. Bana wewe. Mwijaku, keki ya kwanza yapaswa umlishe mkeo. Na sitegemee ukimlisha hivyo, acha huo, acha hayo mambo, acha hayo mambo, acha huo mambo. Wewe. Hebu mlishe vizuri. Ah. Mlishe vizuri bwana Mwijaku. Iweke mdomoni. Yes. Ah, asante. Makofi mengi tafadhali. Chiki. Marichui ni mtoto wenu na yeye anafaa wa pili kabisa baada ya ninyi, maana nyinyi ni familia. Ah, Chiki. Mlishe baba, mlishe baba, mlishe baba. Chiki, chiki, chiki. Mlishe baba, mlishe baba, mlishe baba. Asante. Chiki, chiki, chiki. Kabla ya kupita juu ya meza, mimi nilitamani wakati umeshamlisha mkeo, umemlisha vizuri, ni nani ambaye unaona walau kabla hujapita juu ya meza watu wako watatu. Unajua watu wote walioko hapa Mwijaku bana umuhimu, wako vizuri na wote wamekuja kusupport, lakini natamani watu watatu kwa sababu watu tuko wengi. Watu watatu tu ambao wanaweza kula hapa au wewe ukawapelekea walipokaa, watatu wa muhimu, alafu wakala, alafu wengine tukakaa kwenye meza zetu na keki ikapita na wote tukafurahi.
Wa kwanza, watatu ni dada yangu mdogo wangu ambaye nimemlea mwenyewe toka form 4, anaitwa Asha, na sasa hivi yupo chuo kikuu FM. Ninachompendea ndio mhasibu wangu na ananisikiliza sana. Njoo hapo ule keki.
Wa pili, bwana, huyu ni msiri wangu, ni mtu ambaye hajawahi kuleta tofauti kwenye nyumba yangu, na huwa nasafiri naye, tunafanya mambo mengi. Unajua si wanaume tukisafiri. Ni shemeji yangu anaitwa Elvis Mcharo. Huyu ni msiri wangu, ni kaka wa mke wangu, lakini ni msiri wangu sana. DJ wa kwanza, mnajua kwenye maisha kila mtu na mtu wake. Mtu anaweza kutoa matopeni topeni akakuheshimisha. Sijawahi kuipata milioni 20 kwa pamoja, lakini kupitia yeye niliipata milioni 20 kwa pamoja. Unajua kuna maisha mengine una experience, unaona wow, hizi ndio ndoto nilikuwa nazitaka. Mimi mnajua kwenye kampuni ninayofanya kazi Crown nasafiri sana, lakini kama isingokuwa rahisi, manake saa hizi mimi barua zishakuwa 28. Mabibi na mabwana, allow me to introduce to you my big boss Ali Saleh Kiba, the one and only. Wa mwisho, kama ungeniruhusu nipe wawili wa mwisho ningeshukuru sana. Naomba mke wangu mimi ana marafiki zake. Unajua huwa tunaombaga wanawake wawe na marafiki wema. Tunaomba mke awe na marafiki wema siku zote, kwa sababu tunajua marafiki huwa wanapoteza wanawake au wanawaweka katika ndoa yao. Moja kati ya marafiki wa mke wangu wema kwenye group lao, atawakilisha group lao lote na wakubali, wana focus mambo ya hela, mpaka nasema nyinyi wote CPA holder au nini. Anaitwa my lovely one Stella, atawakilisha group la marafiki wa mke wangu Stella, tajiri, na uzuri wenyewe wanajiita matajiri. Stella. Jamani, ofisini unajua kuna watendaji. Hapa yupo mtendaji ambaye ni kijana mwenzetu, lakini anatuongoza jahazi. Mnajua kabisa Crown tupo ndani ya muda mfupi, lakini we are doing very nice. Kila mtu anaona impact yetu kwenye jamii. Tumekuja kitofauti na watu wanatupokea vizuri. Hii yote ni kwa sababu ya vijana wamepewa nafasi. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, allow me to introduce to you the one and only my big boss Isaya Kandonga, the one and only. Na leo ametangaza ameacha pombe. Amesema ameacha pombe leo rasmi. Uongo kweli? Kaacha pombe, ametangaza hilo kuwa pombe kaacha. Ngoja, Wafanyakazi wako waamini kama unaacha pombe?
And so prove wrong very soon.
Lakini unaacha kabisa.